Ambao leo Yanga wamefanya dhidi ya Mamelodi.
Mtazamo wangu kwenye mechi ya leo ni kama Fala Geza, kwa sababu kocha wa Mamelodi alijiproud sana kwamba Fala Geza, kwa sababu kocha wa Mamelodi alijipanga sana, akasema ametazama Yanga kwa siku 10. Kwa hiyo Yanga haimsumbui. Nashangaa leo alikuwa ameweka mikono kichwani, alikuwa anahangaika hajakaa dakika 90. Ile ndio Yanga Afrika. Yeah, umenielewa?
Kwa maana ya kwamba alikuwa anaisoma Yanga lakini kashindwa kuifahamu vizuri.
Yeye kashinda kwa sababu master ni mmoja Gamondi. Kwanza hao Mamelodi. Yaani kombe la kwanza kwenye ligi South Africa kupewa amepewa na Master Gamondi, yule Master Gamondi kama ulijui hilo. Kama ulijui hilo. Yaani katika kombe la ligi wa kwanza kupata katika kombe na kuelekeza mimi Kamusa kwamba kombe wamepewa na Gas Master mmoja Gamondi. Yeah. Uliza tena.
Kuna umuhimu wowote wa mechi ijayo ya mrudiano kuwepo kwa Pacome labda?
Kwa nini asiwepo? Pacome ndio maana nakwambia Fala Geza, yani leo kocha, kwa sababu nimekwambia master ni mmoja. Yule kawasoma Mamelodi kwamba amekuja na pressure kusoma michezo yetu. Kwa hiyo kocha akafanya kwamba leo wale Pacome sio majeruhi. Yaani kwamba amewazuga kipu, yani kwamba wamezuga kwamba ile mechi ya marudiano tumemvuruga kocha, na maana amesema ametusoma sisi. Sisi kupiga Fala Geza leo tunataka draw hapa na kumalizana nao kwa sababu Yanga, kama unaifuatilia Yanga matokeo makubwa anapata nje ya away. Yanga hapa mashilawadu wengi, watu wametuma paka hapo, goli ilikuwa inaingia, watu wametuma paka, goli imepita pembeni. Hujaona mpira pale live mpaka ingia uwanjani, pole kati ya kabisa. Sisi tunaenda kumalizana kwao Madiba, tuanzie kwa Madiba.